Ndugu zangu, tunaendelea na novena yetu. Lengo mahususi ni kujaribu kuona kwa nini Mungu amekuwa mwanadamu, kaja katika nafsi ya Yesu Kristo hapa duniani. Ndio hasa tunapaswa wakati wa semina hii kutafakari hayo. Kusema ukweli, Yesu amekuja kwa lengo moja tu, kupambana na dhambi basi, kuwatakatifuza watu waliokuwa wamechafuliwa na dhambi basi. Yesu ni adui wa dhambi nambari moja, ila ni kipenzi cha watu wote, hata wa dhambi. Yesu amchukii mdhambi, anachukia dhambi yake. Anataka kumtenganisha na hicho kitu kibaya ili apate furaha ya kweli na amani rohoni. Yesu anakuja kutawala dhidi ya dhambi na mauti. Kwa hiyo anakuja kutangaza vita ambayo tayari ilishadokezwa katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 aya 15, baada ya yule mwanamke Eva kumpiga mateke Mungu na kugeukia kiumbe. Baada ya adhabu zile, Mungu alitangaza ushindi, vita vya ushindi. Kasema, nitaweka uadui kati yako wewe Shetani na huyo mwanamke, kati ya uzao wako wewe Shetani na uzao wake. Yeye atakuponda kichwa chako, maana yake atakushinda katika vita vile, ila na wewe utamjeruhi kwa kumgonga kisigino. Kwa hiyo vita hivi haviendi hivi hivi, kushinda baada ya kujeruhiwa sana. Basi uzao wa huyo mwanamke nambari 1 ni Yesu Kristo. Kwa Yesu Kristo alipokuja kutangaza vita, alitanguliwa na watu mbalimbali, kama ilivyokuwa kawaida hata sasa. Akija rais wa nchi, basi kuna watangulizi wake kuja kufagia njia, kuja kuhakikisha kwamba atakapopita atapita salama. Akuja labda wa pikipiki, basi mnaanza kusisimka, rais karibu anaingia. Anakuja wa ving'ora ng'ora, basi karibu rais anakisimama, jamani, rais anaingia sasa. Basi wanakuja wale wa mwisho kabisa sasa ambao wanafuatana na rais. Watu wote wanawaka mioyo yao furaha ya ajabu, kwa kuona kwamba sasa rais amefika. Sasa na Yesu naye kama mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana alituma watangulizi mbalimbali wanaokuja kuanza kurekebisha mambo. Yeye aje sasa kuleta ukamilifu wa marekebisho hayo. Manabii wote waliomtangulia ni watangulizi wake, kusema ukweli, kwa sababu wote walikuja kuigeuza mioyo ya watu imwelekee Mungu, kama tulivyosikia katika Injili. Mfano wao ni Elia, mtangulizi wa Yesu, ambaye alitumwa na Mungu kuigeuza mioyo ya watu waache kuabudu vitu visivyokuwa Mungu, wamwabudu Mungu wa kweli. Na alikuwa na ari ya ajabu sana. Nakumbuka kama tulivyosema siku ile kwamba walipokuwa wagumu kumgeukia Mungu, aliomba mvua isinyeshe miaka 3.5, watu wakonde kama ng'onda, akili sogeleane, wamgeukie Mungu, na Mungu akakubali sala hiyo. Sasa huyo alikuwa ni mfano wa Yohane Mbatizaji ambaye ni mtangulizi wa karibu kabisa wa Yesu. Yaani baada ya Yohane kufika, anakuja Yesu mwenyewe mwenye majeshi ya ushindi dhidi ya dhambi na mauti. Na huyo Yohane Mbatizaji haji hivi hivi bila kutayarishwa. Anatayarishwa mapema kuwekwa wakfu awe wa Mungu hasa. Tumeambiwa kwamba huyu atakayezaliwa atajazwa Roho Mtakatifu tangu tumboni mwake mwa mama yake. Ndio kusema kwamba ataondolewa dhambi akiwa tumboni. Ile dhambi ya asili ilifutwa Yohane akiwa Tumboni, ili awekwe wakfu, atengwe rasmi kwa ajili ya huduma ya Mungu, kupambana na dhambi ambayo yeye mwenyewe amewekwa huru dhidi yake. Kwa ujio wa Yesu, Bikira Maria alipoenda kumtembelea Elizabeti, kitoto kiliruka kwa furaha ya kufunguliwa pingu za dhambi, dhambi kamwagika, kakajazwa Roho Mtakatifu. Ndivyo malaika alivyoelekeza. Na hivi sasa, mama, usimchafue tena mtoto wako kwa kuweka ndani yake vitu ambavyo vitamtia unajisi. Ametaja vitu mbalimbali, vileo, sijui vitu gani, lakini katika Marko 7:14 vitu vinavyomtia mtu unajisi sio vinavyoingia tumboni, bali vinavyomtoka. Ndio kusema kwamba aliambiwa kwamba huyu mama anayebeba kitakatifu katika nyumba yake ya tumbo lake ajitahidi kuwa safi bila dhambi. Na kweli maandiko yanasema kwamba katika familia ya Zakaria wote wawili walikuwa wanaenda katika sheria za Mungu zote zote, wanatembea katika sheria za Mungu zote. Na kwa hiyo tumbo la Elizabeti lilikuwa sahihi kumbeba huyu mtoto, na yeye ndani ya tumbo akatakaswa kuondoka kabisa na ile chuki ambayo Yesu anaichukia sana isiwepo katika mwanadamu yoyote, dhambi akaifuta kwa huyu mtangulizi wake. Ndio maana kuzaliwa kwa Yohane Mbatizaji ni sikukuu kubwa mno, na ilipangiwa tarehe mahususi inayoonyesha mabadiliko dhidi ya dhambi kushindwa. Sikukuu ya kuzaliwa Yohane Mbatizaji huwa ni tarehe 24 Juni. Wale wanaojua jiografia kidogo, tarehe 24 Juni ni equinox, yaani masaa ya giza na masaa ya nuru yanakuwa sawa sawa, 12 12. Lakini baada ya hapo masaa ya giza yanapunguka, masaa ya mwanga yanaongezeka. Sasa giza linafananishwa na uovu na dhambi ni lugha ya picha. Kwa hiyo tangu kuzaliwa Yohane Mbatizaji, mapambano dhidi ya dhambi yanaanza kushindwa, nuru inaanza kutawala, maana yake utakatifu wa kweli unaanza kushamiri katika Yesu Kristo anayekuja kufanya hiyo kazi. Lakini ilianza mapambazuko kwa kuzaliwa Yohane Mbatizaji. Sasa katika somo la kwanza, mapambano haya dhidi ya dhambi yamedokezwa kwa kuzaliwa Samsoni, kutangazwa kwa kuzaliwa Samsoni, kama malaika wa Mungu akamwendea mwanamke. Huku kwenye Injili malaika ameenda kwa mwanaume, alafu mwanaume akaleta taarifa kwa mwanamke. Hapa katika somo la kwanza malaika ameenda kwa mwanamke kwamba utazaa mtoto, jihadhari usinajisi nafsi yako kwa vitu vichafu. Na huyu mwanamke ndiye anapeleka habari kwa mume wake, nimetokewa na mtu wa Mungu ameniambia tutapata mtoto, ila tujihadhari vitu vinajisi visiingie katika tumbo langu, ili mtoto abaki bila kunajisiwa, maana atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni mwake. Mnadhiri wa Mungu ni mtu gani? Ni mtu aliyetengwa rasmi. Kama masista wanaweka nadhiri, watawa wanaweka nadhiri, maana yake wanatengwa rasmi kwa ajili ya huduma za kiroho ndani ya kanisa, wekwa wakfu, wanatengwa na machafu yote ya ulimwengu, tengwa na kila chochote ambacho kinaweza kuhatarisha utakatifu wa roho zao. Kwa huyu anawekwa wakfu kwa Mungu tangu tumboni. We mama, usimnajisi, jiangalie. Na Manoa baba yake na huyu atakayezaliwa anakuja kusema haya maneno aliyokuambia huyu mtu wa Mungu inabidi tuyasikilize wote, kusudi kwa pamoja tusaidiane kutenda itupasavyo kumwangalia huyu mtoto atakayezaliwa. Huyu mtoto ni wa Mungu, tusije tukaharibu mpango wa Mungu kwa kukosea malezi. Basi wakasali, kaomba Mwenyezi Mungu atokee tena huyu mtu ili aje sasa wafundishe wote baba na mama wa mtoto atakayezaliwa. Mungu akasikia sala yao, akatokea tena akawafundisha, jamani, msijinajisi nyinyi, mkae safi ili mtoto asije kaathirika. Yeye amewekwa wakfu kwa Mungu, ametengwa rasmi tangu tumboni, afanye kazi ya Mungu kusaidia kukomboa watu kutoka katika dhambi zao.
Sasa labda unaweza kuconnect sasa, kama unajua kwamba wakati wa Waamuzi dhambi iliyokuwa inawanyonga Waisraeli ni kugeukia miungu ya watu wengine kabisa. Sio zinaa kama Sodoma na Gomora, sio wizi, hapana. Dhambi ilikuwa kishawishi kikubwa sana ni kuabudu vinyago basi. Na hili liliwatesa sana. Kila walipogeukia kinyago, Mungu aliwaruhusu wawekwe chini ya wafalme wakatili, wateswe sana mpaka akili isogeleane, walie kwa toba. Na ilikuwa wanapopata akili wanaanza kutubu na kulia kuomba huruma ya Mungu, Mungu anamtuma mwamuzi, anaenda kuokoa kwa vita. Waamuzi walikuwa ni viongozi wa kijeshi, viongozi wa kisiasa, lakini viongozi vilivyo wa kiroho, kwa sababu walikuwa wanaongea na Mungu moja kwa moja kwamba wakati huu sasa nenda kwa wana wa Israeli ukatumie nguvu za kijeshi na utashinda kwa uwezo wangu, watoe, kwa sababu wameshatubu. Ndio zilikuwa nyakati za waamuzi, na Samsoni ni mmojawapo wa waamuzi. Yeye wakati anazaliwa Israeli walikuwa chini ya Wafilisti miaka 40, wanapigwa sana, mazao yao yanachomwa moto, watoto wao wananing'inizwa, wanatolewa kafara. Yaani ni tabu isiyoelezeka ambayo ni tunda la dhambi. Dhambi wakati wa waamuzi iliyoshamiri ni kumtega mgongo Mungu na kugeukia sanamu za wapagani. Chukizo kubwa sana mbele za Mungu. Kumbe huyu anazaliwa kusudi aje kuwatoa katika dhambi hiyo. Na Samsoni anapozaliwa ilikuwa ni enzi za nani? Za mfalme Sauli. Anajaribu kupambana na Wafilisti, wanampiga, wanakuja, wanachukua ng'ombe, wanachukua vyakula, anapambana, wanakuja tena, wanawatwanga, wanachukua watumwa. Yaani ilikuwa ni heka heka. Ndipo nyakati hizo ambapo sasa Mungu akamtuma huyu kijana huyu Samsoni na kumweka wakfu tangu tumboni kusudi awe mtangulizi wa mfalme atakayepiga vita Wafilisti bila kukoma. Huyo mfalme baada ya Sauli alikuwa ni Daudi. Unaona sasa mtiririko wa mwana wa Daudi katika Agano Jipya tunalosema kwamba mwana wa Yese, ukoo wa Daudi. Na hapa hapa vile vile ndani Samsoni anamtangulia mfalme Daudi. Yohane Mbatizaji anamtangulia mfalme wa wafalme Yesu Kristo. Wote ni watangulizi wa watu wakubwa sana, maarufu sana. Sasa iko hivi, dhambi ikilelewa inaleta madhara makubwa sana. Yaani kama tulivyosema jana, ukiambiwa na Mungu hata kama ni jambo dogo usilipuuzie. Angalia Musa alivyoangamia kwa kuambiwa tu kwamba uambie mwamba utoe maji yake watu wanywe. Kitu kidogo sana hicho. Alipokikataa kilikuwa na matokeo mabaya mno. Kusema tu mwamba toa maji yake, akakataa. Hakuiona Kanaani, akafia mlimani. Akafia mlimani kwa kushindwa kutii kitu kidogo tu, kusema tu ulivyoelekezwa. Sasa Waisraeli walipokuwa wanatoka Misri, walipoingia, walipovuka tu ule mto Yordani ambao ulikuwa ni kama mfano wa ubatizo, wanabatizwa sasa, ya kale yamekwisha. Maana walipofika katika mto Yordani, sanduku la agano, waliokuwa wamebeba sanduku la agano, walipoyakanyaga tu yale maji, maji yakasimama wima hivi, yale yalikuwa yanatiririka yakaenda, yale yalikuwa yanakuja yakaacha kwenda. Israeli akapita pakavu kwenye mto ulikuwa unatiririka vibaya sana, akapita pakavu mpaka walipokwisha mtu wa mwisho, wakachukua mawe ya ukumbusho kwamba Mungu ametutendea makuu, iwe ukumbusho kwa watoto wetu. Kutoka katika mto uliokuwa umesimama wakachukua mawe 12 sawa sawa na makabila 12 ya Israeli. Alafu walizoweza kufanya hivyo, wale walikuwa wamebeba sanduku la agano, yaani uwepo wa Mungu mwenyewe aliyowapigania, walipovuka tu mto ukaendelea na safari yake. Maana yake nini? Hakuna namna tena kurudi huku.
Sawasawa na walipovuka bahari ya Shamu, maji yalirudi. Mmebatizwa, mmekuwa wa Musa, songa mbele, hakuna tena kurudi nyuma. Hivyo hivyo Joshua sasa anapowaongoza kuvuka mto wa Yordani, maji yalisimama, wakapita wote, alafu yakarudi, hakuna kurudi nyuma. Ishara ya ubatizo. Na ishara hii inaonyeshwa wazi katika Wakorintho wa kwanza sura ya 10 kwamba walipovuka bahari ya Shamu wote walibatizwa wakawa wa Musa. Na walipoendelea kupata mana jangwani, wakakila chakula kile kile cha kiroho, wakaunywa mwamba ule wa kiroho ambao ni Yesu Kristo alikuwa anawasaidia kutembea salama. Kwa hivyo ilikuwa ni dokezo la Israeli mpya, kanisa, safari hilo. Sasa kumbe sasa walipofika pale Kanaani, Mwenyezi Mungu alisemaje? Kutoka kitabu cha Hesabu, kitabu cha Hesabu sura ya 33 kuanzia mstari wa 50 mpaka 56. Panasema hivi, Mungu aliwaambia, mtakapoingia Kanaani mkawaue wenyeji wote wa pale, asibaki hata mmoja. Uwa wote, watoto, wazee, chana chana mikuki, uwa wote kabisa, kasibaki hata kamoja, uwa wenu wote kabisa. Kwa sababu gani? Nimewatoa Misri kuja kuitakasa Kanaani, nchi yangu iliyokuwa imenajisiwa na dini za kipagani za miungu. Watu wanatolewa watoto wao kwenye moto, wanachoma moto. Nataka jambo hili liishe, ibada hizi za kipagani ziishe kabisa, watu wamgeukie Mungu mmoja, na watu wajue kwamba kuna Mungu mwenye enzi aliwateketeza waliokuwa wanaabudu miungu na kuchoma watoto wao kwenye moto. Nataka hilo lifanyike, mkaitakase Kanaani kama nilivyoitakasa Sodoma kwa kuleta moto, kama nilivyoitakasa ulimwengu wakati wa Nuhu kwa kuangamiza. Kauteka mji wa Yeriko. Lakini walipopata ushindi wakawaacha wengine, eti ili wapate wa kuwasaidia kazi ngumu. Sasa matokeo yake mpaka sasa Israeli na Wafilisti wako pamoja. Wafilisti walikuwa wanakaa Gaza mpaka leo. Wale Wafilisti hawaitwi Wafilisti, wanaitwa Wapalestina. Mungu aliposema mkiwaacha baadhi watakuwa sindano kwenye macho yenu na miba mabavuni mwenu, msipate usingizi maisha yenu yote. Mpaka leo wanapita tu, sababu ya kutotii. Nataka kusema hivi, sababu ya Israeli kuingia Kanaani ilikuwa ni kwenda kutakasa. Manabii wote walikuwa wanatumwa na Mungu kuja kutakasa. Waamuzi wote akiwepo Samsoni walienda kutakasa, kuwarudisha, kuwageuza watu wamwelekee Mungu, waachane na miungu ya wapagani, waachane na ibada za kipagani. Ndio Yesu mwenyewe sasa anayekuja kutakasa ulimwengu mzima, sio taifa moja tu. Mfalme wa amani, mfalme wa haki, mfalme wa utakatifu. Wanatangulia hapo. Sasa kupokea utakatifu huu inabidi kuchapa kazi. Kuchapa kazi katika kusimamia imani. Imani isimamie tangu kwenye familia. Unaona hawa vijana wanaozaliwa katika familia hizi kuwa vyombo vya Mungu viteule vya utakaso, wanatoka kwenye familia zenye imani isiyo na unafiki wowote ule, wacha Mungu kweli kweli, na wanachaguliwa katika hali ya kibinadamu, hawawezi kuzaa, ili uwezo wa Mungu na mpango wa Mungu udhihirike. Kwa nini kibibi hiki kimezaa? Kuna kitu hapa. Kwa Kuna kitu sio cha kawaida. Huyu mtoto atakuwa namna gani? Anazaliwa na kibibi. Tayari ila nini? Inafungua mioyo ya watu kuanza kuona makuu ya Mungu kwa huyu aliyezaliwa kimiujiza hivi. Yohane anasema mtoto huyu atakuwa namna gani? Samsoni. Na kweli alikuwa mtu wa ajabu sana. Lakini ukiona kinaelea kimeundwa, wazazi wake wacha Mungu kweli kweli. Kwa hiyo Samsoni akaanza kutangulia ushindi dhidi ya maadui wa Israeli, na alifanya jambo hilo vizuri sana katika maisha yake. Alipigana vita vingi sana na alifanya miujiza mingi sana, mpaka kumuua simba kwa mikono, midomo yake natupa huko, alafu anarudi safari yake anakuta kuna asali kwenye huyo mzoga wa simba, anakula. Anafunga mbweha moto kwa ajili ya kulipiza kisasi kwa maadui zake, wanaenda kuchoma mazao ya ngano zote. Mungu ajilipize kisasi kwa wadhambi hawa. Na hata alipoanguka kwa kudanganywa na Delila, labda ilikuwa ni mpango wa Mungu kwamba akalete ushindi mwingi zaidi dhidi ya maadui wa Israeli, kwa sababu siku ya kufa kwake walikuwa kwenye hekalu la wapagani, wanaabudu masanamu yao, wanafanya sherehe ya kipagani pale. Sasa nywele za Samsoni zilikuwa nadhiri yake imerudi, uwezo wake. Akashika ile nguzo alipokuwa amefungwa, ametobolewa macho, akasema, "Ee Mungu, sasa nakuomba ufanye unachofanya, hao watu wanaoabudu masanamu waone kwamba kuna Mungu peke yake anayetumikia mimi." Akashika zile lile hekalu la mashetani yale na masanamu likaanguka, walikufa watu wengi kuliko aliowaua wakati wa uhai wake. Dokezo kwa kwamba kifo cha Kristo kitaangamiza adui dhambi kuliko wakati anapoishi. Kifo na ufufuko wa Yesu Kristo kitampiga adui wa wanadamu, dhambi na mauti, kuliko alivyokuwa anaishi. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Isaya 53:5. Ndivyo jinsi Samsoni miujiza yake ilikuwa inadokeza miujiza ya Yesu. Kifo chake kuleta wokovu kwa Israeli kilivyokuwa kinadokeza kifo cha Yesu kwa ulimwengu mzima. Nimesema hivi, Yesu amekuja kututakasa. Asipatikane mtu wa kufurahia Yesu amezaliwa huku anaikumbatia dhambi. Lazima tuwe na program za kupambana na dhambi. Long term programs, mipango, mikakati ya muda mrefu iwepo, mikakati ya muda mfupi wakati iwepo, na mikakati ya sasa hivi. Sasa tunapokabiliwa na dhambi tunafanyaje? Na tunaanzia kwenye familia kama maandiko yanavyotuambia, kuwatayarisha watoto watakaozaliwa bila kunajisiwa na dhambi zetu, yaani maelekeo ya dhambi zetu kuwarithisha, tukatae kabisa. Nadhani nishawaambia kwamba maandiko matakatifu yanasema hivi, mtoto analelewa tangu siku ya kutungwa mimba. Jinsi mtoto anavyotungwa mimba katika hali ya uchaji na utakatifu wa kweli wa wazazi wake, anarithi kitu kizuri mno. Anarithi ndio ya wazazi wake iwe ndio yake kwa Mungu katika maisha yake. Akitungwa mimba katika hapana kwa Mungu ya wazazi wake, anarithi hapana ya wazazi wake kwa Mungu. Ndio inakuwa msingi wa urithi aliyopokea, kusema no kwa Mungu. Tena anakuwa na no kubwa zaidi, maana kuna hapana ya baba, hataki kufanya anavyosema Mungu, na kuna hapana ya mama, hataki kufanya anavyosema Mungu. Alafu yeye katika hapana hizo mbili sasa analisishwa burungutu la kusema kila wakati hapana, siwezi kukutii Mungu. Mfano wanaozaliwa katika kimada mada tu, polini polini hivi tu, anakataa watu kumtii Mungu. Ile hapana ya mama, hapana ya baba ndio anapewa mtoto. Siku ya kutungwa mimba ni takatifu. Kama tunataka kweli kuishinda dhambi kutoka kwenye mzizi wake, kutoka kwenye msingi wake, ni kuangalia familia ziwe takatifu. Kwa nini Yesu amezaliwa kwenye familia takatifu kama utakatifu wa familia hauna chochote katika msingi wa mwanadamu?
Kwa nini Yesu azaliwe sasa kwenye familia takatifu? Kwa nini akina Samsoni wazaliwe kwenye familia takatifu? Kwa nini Yohana Mbatizaji azaliwe kwenye familia takatifu? Kama utakatifu wa familia, wazazi wanaotunga mimba hauna chochote. Una chochote? Kumbukeni maneno ya Daudi alipokabiliwa na kishawishi cha kufanya madhambi. 51:5 Zaburi. Tulee watoto long term program. Kuanzia mbali kabisa, tangu unapotaka kuoa, uanze kufikiri kupata mchumba mtakatifu. Mchumba mtakatifu kama Bikira Maria alipata mchumba mtakatifu Yosefu. Unapolewa na mtu mhuni huni tu, hamheshimu Mungu, atakusaidia nini sasa katika utakatifu wa watoto wako? Long term program. Ukiwa kijana unaanza kufikiria mwanamke atakayelea watoto wako tumboni kwa utakatifu na kweli, bila kwa najisi, kwa kuingiza mawazo machafu, kwa kutenda maneno ya dhambi. Tafuta kijana mtakatifu atakayetunza mtoto wako tumboni. Long term program ya utakatifu na kutakatifuza familia zetu. Na ndio tutaweza sasa kulitakasa kanisa. Pa kuanzia ni kwenye familia kutakasa. Nimesahau yale maneno ya Mtume Paulo alivyokuwa anamsifia Timotheo kutokana na imani aliyokuwa nayo, alafu anamuonyesha imetokea wapi. Imetokea wapi? Katika Timotheo wa pili sura ya kwanza aya 3 mpaka ya 5. Anasemaje? Wewe Timotheo mwanangu wa kiroho, naijua familia yako ni watu wenye imani isiyo na unafiki. Namjua bibi yako Loisi alikuwa ni bibi mwenye imani isiyo na unafiki wowote ule. Namjua mama yako Eunike ni mama mwenye imani isiyo na unafiki wowote ule. Nina hakika therefore na wewe unayo imani hiyo. Simamia imani, utende mambo tuliyokupa kwa kuwekea mikono yetu bila kwenda kulia wala kushoto, kwa sababu una msingi katika familia yako. Sasa labda utauliza kwa nini baba hataji? Baba alikuwa Mgiriki mpagani, baba wa Timotheo. Ndio maana hatajwi hata katika imani. Lakini umamani Timotheo alikuwa na urithi mzuri sana. Na kweli ulimfanya awe askofu mwenye nguvu kupambana na vishawishi na kupokea maelekezo ya baba yake wa kiroho Paulo. Msingi unatoka kwa wazazi. Msingi unatoka kwa wazazi. Kana kwamba haitoshi, kumbukeni yale maneno ya mama mcha Mungu pale wakati Yesu anahubiri umati wa watu. Katika kundi akaruka mama mmoja, uzalendo ukamshinda, akashangilia kwa sauti kubwa, umebarikiwa kijana Yesu, umebarikiwa kijana Yesu. Tunaona upako katika yale unayotenda na kusema. Lakini vile vile tumbo lililokuzaa limebarikiwa, tumbo lililokaa miezi yote limebarikiwa. Sio hivyo tu, na matiti ulionyonya miaka 3 yamebarikiwa. Luka 11:27. Unaona sasa Yesu amekuja kutakasa ulimwengu kuanzia kwenye familia, kuanzia wazazi. Unaona kumbe hata tu mtoto kuwa tumboni ananyonya ibada na uchaji wa mama. Hata anapozaliwa akianza kunyonya ananyonya ibada na uchaji wa mama na imani aliyonayo mama. Anakuwa na msingi, hata akisimama anafanana na mama yake. Angalieni ile ndio ya Bikira Maria wakati anatembelewa na Bikira Maria na Maria na malaika Gabrieli. Asema mimi ni mjakazi wa Bwana, nitatenda sawa sawa na Mungu anavyosema. Na Yesu pale Getsemani ametingwa na vishawishi, akasema kikombe hiki nipishe mbali, ila si ninavyotaka mimi, mapenzi yako Mungu yafanyike.
Kama alivyosema mama, ndivyo mtoto anavyosema. Ile ndio aliyoisema Bikira Maria wakati wa kutungwa mimba kwa Yesu inakuja kumwokoa Yesu na vishawishi. Anasema ndio kama mama alivyosema, kwa Mungu. Kwa Mungu. Ninyi msichezee mwanzo wa uhai wa mwanadamu mkaona kwamba si chochote si lolote. Mwanzo wa uhai wa mwanadamu una muunganiko na future yake, kesho yake, katika kila kitu, kiimani, kijamii, kila kitu kinaanzia hapo. Siku ya kutungwa mimba ni takatifu, malezi ya tumboni ni matakatifu, kunyonya kwa mtoto ni kutakatifu. Si maandiko yamedhihirisha hayo? Ni miamba inayowatangulia wazee wazima. Samsoni anamtangulia Daudi, Yohana anamtangulia mfalme Yesu, imetayarishwa na wazazi wacha Mungu. Lakini kama tunataka kulivuruga kanisa kwa dhambi, mpaka kuizoea dhambi iwe kitu cha kawaida, tuache kutakasa familia. Kufunga ndoa iwe ni upumbavu. Wenye akili wanakaa kwanza wasomane tabia, na hapo sasa ndio mwisho kabisa. Hatutaweza kulitakasa kanisa hata tungehubiri kwa kubinuka namna gani. Kuna msingi, kuja kubomoa huo unahitaji muujiza. Mtu alishahalalisha kile unachomwambia ni dhambi, atakusikilizaje? Mama yake alishakihalalisha, bibi yake alishakihalalisha, majirani wameshakihalalisha. Wewe kanisani hapa ndio unabinuka, nani atakusikiliza? Waisraeli waliambiwa kupigana na maadui wote wa Mungu. Leo sisi tunaambiwa kupigana na vilema vyote, ndio maadui wa Mungu. Tuko vitani. Ndio Paulo anatuangalisha katika Efeso sura 6 kuanzia aya 10. Jamani, vita vyetu tofauti na vya Israeli vya kukatana mapanga. Sisi hatupigani dhidi ya nyama na damu, tunapigana dhidi ya majeshi ya ulimwengu wa giza makubwa mno, yana maweza mno. Hatuwezi kushinda mpaka tuzivae silaha zote anazotupa Mungu. Vita vyetu si vya nyama na damu, ni dhidi ya majeshi mengi sana makubwa sana, ulimwengu wa giza. Basi zivaeni silaha anazowapa Mungu. Mojawapo ni nini? Utayari wa kufundisha watoto wako neno la Mungu, iwe kama kiatu cha askari anaenda vitani. You must have time for your children, kuwafundisha imani. Kwa kuzaa tu wanakaa tu, huna muda wa kuwafundisha habari za utakatifu, habari za kumwamini Yesu kama Mwokozi. Kuna tofauti gani na mfuga nguruwe? Yaani watoto wako ni sawa tuna watoto wa nguruwe, nao unawapelekea tu mashudu, wanakula, wananenepa, wasubiri kuchinjwa. Na watoto unazaa unawaacha tu, huambii kwamba Yesu ni Mwokozi. Utakatifu ni nini? Tofauti ya mtoto uliyezaa na nguruwe unaofuga ni nini? Tofautisha nguruwe na watoto wako. Watoto ni wa Mungu, waelekeze mioyo yao imwelekee Mungu. Nguruwe hawezi kuelekeza moyo wake kwa Mungu. Pambana kufa na kupona. Katika Kumbukumbu la Sheria sura 6 aya 4 mpaka ya 6. Sikiliza Israeli, Bwana Mungu wako ni mmoja. Mpende Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote, kwa akili zako zote. Na maneno haya ninayokuambia leo utawaambia watoto wako kumpenda Mungu kwa moyo wao wote, kwa nguvu zao zote, kwa akili zao zote. Unapokuwa unaketi waambie, unapokuwa umesimama waambie, unapokuwa unatembea tembea nao waambie, na uyaandike na kuyabandika katika macho yao wasiyasahau, mpaka kwenye milango ya nyumba yako. Maana yake nini? Ufanye bidii kuwapeleka watu mioyo yao kwa Mungu. Ukuzaa wanyama, wewe umezaa watu wanaotakiwa kumjua Mwokozi wao na namna ya kuokoka. Nahangaika tu kutafuta hela kwa ajili ya kusomesha. Unasomesha nini sasa? Somesha wahuni tu, utakwenda motoni. Hawana kinga ya kiroho ya kushinda vishawishi vyote hivi. Unajua tu asubuhi na kukimbia kwenda kutafuta chakula, umefuga nguruwe yenye miguu miwili. Vitu gani hivyo tunafanya? Vitu gani machukizo hayo ya namna gani hayo? Utayari katika hiyo Efeso 6:10, utayari wa kuwafundisha watoto wako neno la Mungu. Uwe kama askari aliye vitani, aliyevaa buti, tayari kusonga mbele.
Katika maendeleo ya kiroho. Imani iwe kama nini? Iwe kama ngao kifuani mwako. Roho yako isichome mshale wa dhambi yoyote ile. Weka imani, izuie mishale ya yule mwovu. Weka imani kifuani, mishale ya mwovu irudishwe nyuma. Weka imani kama ngao katika mioyo ya watoto wako, mishale ya adui mwovu irudishwe, isiue roho za watoto wako. Na unapopigana, upigani passively. Unapigana passively, unapigana actively. Kwamba unapigana tu kwa kujikinga tu alafu ushambulii. Hapana, unajikinga kwa imani halafu unachukua silaha ya mapambano, neno la Mungu kama upanga mnaopewa na Roho Mtakatifu. Unajikinga kwa imani usishambuliwe na mishale ya shetani, huku unachanachana hila za shetani kwa upanga wa Roho Mtakatifu, neno la Mungu, unakatakata, unasonga mbele. Vita ni vikali, acheni upuzi. Kabisa huko vitani hivyo. Majeshi maovu hivi, wewe unakaa tu, Mungu atakusaidia. Amekupa silaha za mapambano, utayari wa kufundisha neno la Mungu. Neno la Mungu ni upanga wa Roho Mtakatifu na wokovu kama kofia ya chuma dhidi ya mashambulio ya yule mwovu. Wokovu ndio ukae kichwani. Napambania nini? Wokovu. Nahangaikia nini? Wokovu wa kwangu na watoto wangu. Napambania nini? Wokovu. Mungu nipate wokovu, niufikishe niliopokea kwa ubatizo, nisiupoteze. Wokovu ndio helmet hiyo, ikae kichwani. Nimetaja silaha chache tu ambazo Mungu ametupatia ili tuweze kupambana vita hivi ambavyo Yesu amekuja kuvianzisha na kuviendeleza, na yeye mwenyewe ndiye atakayevikamilisha. Utakaso wa roho zetu, utakaso wa familia zetu, utakaso wa taifa letu. Ndio hilo lengo la Yesu Kristo kuzaliwa. Tuangalie mifano ya familia za watangulizi wa Yesu, na sisi tuzae watangulizi wa Yesu watakaokwenda mbele za Bwana kumtangazia mioyo ya watu, kusudi mioyo ya wazazi waelekee watoto wao kama tulivyosikia kwenye Injili, na mioyo ya watoto wageukie wazazi wao. Mungu asije akaikata kata dunia kwa laana. Malaki sura 3 ndio hii inakotiwa hapa kwenye Injili ya leo, 3 mpaka 4. Ukasome hiyo Malaki. Manabii wa Mungu hawaji kucheka na watu, wanakuja kuonya ulimwengu usipigwe na laana kwa sababu ya madhambi. Kwa hiyo nawashauri, mkitoka hapa kasomeni kitabu chochote cha Waamuzi uone tatizo lilikuwa ni nini la kukaa miaka 40 ukikandamizwa na waovu. Wakati fulani Waisraeli walikandamizwa miaka 80. Hawataki kutubu, wanapigwa sana, hawasikii, wanapigwa sana mpaka miaka 80 ikafika. Kama Isaya anavyosema, kupigwa kote huko, kichwa chote ni majeraha, tangu nyaoni mpaka kichwani ni majeraha tu na usaha umejaa ambao haukuoshwa, bado tu utubu. Na hatuwezi kutubu kama hatuwezi kuoanisha matatizo tunayoyapata na maisha yetu ya kiroho. Hatuwezi kutubu. Simply coincidence. Mtu hawezi kutubu mpaka aone kwamba kinachonitesa ni mfarakano wangu na Mungu. Ndicho ilikuwa pona ya Waisraeli walipokuja kukiri kwamba tumefika hapa kwa sababu hii, wanalia, Mungu anawasamehe na wapa Mwokozi. Mwokozi mwamuzi ni dokezo la Mwokozi wa kweli, Yesu Kristo ndio hakimu wa kweli. Maana waamuzi walikuwa mahakimu vile vile, walikuwa watawala wa kisiasa vile vile, na Kristo ni mtawala wa ulimwengu wote, hata wanasiasa wote. Na Wakristo wanatakiwa kuingia katika maeneo yote ya maisha ya mwanadamu, kwenye siasa, jeshini, wapi. Ndio Kristo anatawala sasa ulimwengu, kwa sababu hawa si wamemvaa Yesu, wanajeshi Yesu, hakimu Yesu, mwanasiasa Yesu. Ulimwengu unatawaliwa na Yesu, na amani inapatikana ya kweli, na utakatifu wa kweli unapatikana katika sekta zote. Tupata madaktari Yesu. Kwa madaktari wa kutoa mimba anajiita Mkatoliki, ninaua watoto na kutupa chooni, nitaungama baadaye. Puzi gani huu? Upuzi gani huu? Tunataka watu walioko wakfu kwa Mungu, wekwa pembeni kwa ajili ya kazi za Mungu, kama Paulo na Sila. Kanisa likasema, Mungu akasema, nitengeni Sila na Sauli kwa kazi maalum nitakayowapa ya kwenda kwa wapagani. Wakakutana na wachawi kule, wakawapiga laana, nchi ikatakaswa.
Matendo ya Mitume sura ya 13, mkasome hapo. Tuko vitani, mtu asije mchezo hapa. Vita vyetu ni dhidi ya majeshi maovu ya ulimwengu wa giza yanayochafua watoto wetu mpaka wafanye matendo ambayo hayapatani hata heshima ya mwanadamu. Kama tukifanya hivyo, Noeli itakuwa Noeli kweli. Vinginevyo ni maigizo ya wajinga wasiokuwa na akili. Mungu apishie mbali.